Filamu inaanza na mtoto mmoja anaitwa Diki. Na Diki alikuwa ni mtoto masikini vibaya mno. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri alikuwa anasoma kwenye shule ya watoto wenye pesa kweli kweli, yani kwenye ule mji wao. Baba yake anayejulikana kwa jina la T alikuwa ni anafanya kazi za ujenzi kama fundi. Na Mshua alikuwa anapiga kazi kwa nguvu kweli kweli, na hela zake zote anazozipata kwenye kazi zake akawa anazitumia kwa ajili ya kulipa ada ya Diki kwenye shule ya private. Yani Mshua aliamua kumpeleka mwanae private ili tu apate elimu nzuri bwana. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Miss Yuen, alikuwa anamjali sana Diki na alikuwa hafurahii kumuona kijana akiwa mchafu kila siku, akiwa anateseka kama ambavyo dogo amekuwa akiteseka, akiwa na nguo chafu pia. Akawa anajaribu kuongea na babake Diki, lakini Diki akamwambia, baba yangu yuko bize sana na sidhani kama itakuwa ni rahisi wewe kuweza kuonana naye. Mama yake Diki alifariki wakati Diki ni mtoto mdogo kabisa. Sasa kwa kipindi chote hicho amekuwa akilelewa yeye na baba yake tu. Sasa darasani siku moja mwalimu akawa ameuliza, wanafunzi mnataka kuwa wakina nani pale mtakapokuwa wakubwa? Diki akasema yeye anataka kuwa maskini. I want to be poor. Akasema kwamba baba yangu alisema kwamba nikikuwa na tabia nzuri, mtu mwenye kupenda watu, bado nitaheshimiwa. Haijalishi nitakuwa maskini au nitakuwa tajiri. Baba yake alimdanganya mtoto bwana. Pesa nayo ina heshima yake jamani. Sasa mwalimu wake akati anaongea akawa kwa bahati mbaya ameangusha peni yake. Diki akainama na kuiokota ile peni akawa anampa mwalimu. Lakini mwalimu alichokifanya, alifanya kitu cha ajabu sana. Akamwambia Diki, weka hiyo peni chini. Akachukua kitambaa na kuinama akaiokota ile peni kwa kutumia kitambaa bwana, akimaanisha kwamba Diki ameichafua zaidi peni yake bwana. Da, se maskini mbaya sana jamani. Sasa muda wa lunch, watoto walivyotoka kwa ajili ya kwenda kupata chakula, kuna kijana mmoja hivi tajiri tajiri pale akawa na roboti wake, akawa na show off sasa, anaonyesha wenzake, Dogo John huyo anaitwa, na akaambia nimempa jina anaitwa CJ1, hicho kiroboti chake bwana. Lakini baada ya hapo Nick akawa amemuona msichana mmoja anaitwa Maggie. Maggie alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi, alikuwa ni mkubwa yani vibaya mno, na yeye walikuwa wanasoma naye darasani mwao, lakini alikuwa na jimwili hilo utafikiri mama wa miaka 80 yani. Sasa wenzake wanafunzi pale wakawa wanamuonea kweli kweli, wanamrushia vyakula na vitu kama hivyo. Diki alivyoona vile akaona msinitanie, akasogea pale na kuambia, nyie hebu tokeni hapo, mwache bwana. Wenzake sio kwamba walikuwa wanamuogopa, lakini wakaamua kumpotezea, wakapita tu kaondoka bwana. Sasa ukawa umefika muda wa mazoezi bwana, wa michezo, na Diki alikatazwa na walimu wake kwamba huna viatu ambavyo viko suitable kwa ajili ya mazoezi. Kwa nini? Kwa sababu viatu vya Diki vilikuwa vimechanika chanika vibaya. Lakini Maggie naye akatokea na kuja pale akamwambia, nime pretend kama nimesahau viatu vyangu vya michezo ili tu nije ni spend time na wewe, najua wanakukataza kufanya michezo kwa sababu ya viatu vyako. Lakini Maggie akamuuliza, hivi Diki, viatu vyako vyote ndio viko hivyo? Akasema, ndiyo Maggie, viatu vyangu mimi vyote vimechoka kwa sababu baba yangu huwa hana hela ya kununulia viatu, lakini huwa anaenda majalalani na kuokota viatu vyovyote ambavyo atavikuta angalau vina hali nzuri, ananiletea ili mimi niweze kuvivaa kwa ajili ya kuja navyo shule. Na kusema kweli, Diki alikuwa anampenda na kumheshimu sana baba yake. Alikuwa anamwadmire na hakujali wala kuona aibu kuhusu baba yake na vitu gani anafanya, kumuokotea nguo, kumuokotea viatu na vitu kama hivyo. Sasa kazini kwa T kukawa kuna majanga. Bosi wake akawa anataka kumfukuza kazi kwa sababu T amekuwa anachoka sana, anafanya kazi sana, lakini ukiwa unachoka sana, unajituma sana, efficiency na yenyewe inapungua, yani uwezo wako wa kufanya kazi ya ubora unapungua. Jamaa akamuomba bosi wake, tafadhali bosi, naomba unisamehe kwa sababu ninahitaji kununua feni kwa ajili ya kijana wangu, ili awe anajisomea kwa urahisi. Lakini bosi wake akamwambia, hivi wewe T kweli huna kipato cha kutosha, kwa nini unampeleka mtoto wako kwenye private school? Akamwambia, bosi, nimempeleka mwanangu private school ili aweze kupata elimu nzuri na aweze kunisaidia au kusaidia maisha yake ya baadaye. Acha mimi niteseke, lakini mwanangu asiteseke kama mimi. Maneno yale yalimgusa sana bosi wake, akaamua kumruhusu bwana T aendelee kufanya kazi pale. Sasa usiku ule T alirudi nyumbani akiwa amebeba feni mkononi, na anavyokaribia nyumbani kwao, oya, walikuwa wanaishi maisha ya shida sana, kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye jengo ambalo lilikuwa limeshavunjwa, yani in short wanaishi kwenye pagale, na sio la kwao, basi tu wameamua kujihifadhi kwenye pagala ambalo liko tu eneo lile. Diki Alikuwa surprised kweli kweli na alifurahi kuona baba yake leo amekuja nyumbani na feni bwana. Akajua usiku wa leo nitalala kwa raha sana. Lakini ile baba yake alivyolichomeka tu ile feni, ghafla likapiga shoti bwana. Na dogo akasema, baba, na ili umeliokota au? Lakini T akasema kwamba mwanangu, ili mbona nimelipia, sijui imekuwaje umenifanyia hivi. Basi Diki ikabidi tu achukue kipepeo, akati anaenda kusoma awe anajipepea. Sasa wakati muda wa kula umefika, Diki akawa anapewa apple na baba yake. Baba yake akawa anakata lile sehemu ambayo imeoza ya apple na kumpa mwanae, wanakula bwana. Ukiangalia hata chakula chao inaona ni cha kuungaunga vibaya. Lakini that time Diki akamwambia baba, tafadhali naomba ninunulie laba nzuri kwa ajili ya na mimi kushiriki michezo kama wanafunzi wenzangu. Baba yake akamwambia, mwanangu usijali, nitakununulia. Sasa kabla hawajaenda kulala bwana, wakacheza mchezo wao wanaoupenda kweli kweli, mchezo wa kuua mende. Nyumba ilikuwa na mende hiyo bwana we. Sijawahi kuona. Sasa siku inayofuata asubuhi ilikuwa ni Jumamosi, dogo hajaenda shule. Wakawa wameenda na kuanza kuangalia TV. Wanaangalia TV wapi? Kwenye duka la matelevisheni lile. Wenyewe wamekaa zao nje wanaangalia TV pale kwa sababu hawana nyumbani TV. Wakawa wanacheka kweli. Lakini baba akiwa ameconcentrate pale na TV, ghafla Diki akawa amechoropoka bwana. Ameingia kwenye duka la matoi, mamidoli midoli yani. Na alipofika mle akaenda na kulikuta lile toi sawa kabisa na la mwanafunzi mwenzake yule John, lile CJ1. Dogo akaanza kumuomba baba yake amnunulie. Unajua ukiwa mtoto unajua baba yako ana hela always. Yani wakina baba huwa hawaishiwi pesa hata kidogo. Dogo akamwambia baba, ukininunulia hii sitokuomba kitu kingine chochote, tafadhali naomba uninunulie hii. Lakini Tia akamwambia, mwanangu, mimi sina pesa, usiniaibishe hapa mbele za watu. Oya, Diki akakataa bwana. Wakaanza kubishana na baba yake pale. Tia akaona udogo ananizingua, akamtandika kofi pale. Basi Diki akarudisha, akakimbia kutoka mle dukani huku akiwa analia bwana. T akamfuata, ile anamfuata akamkuta yuko na Miss Yun, yani yule mwalimu wake yule. Akamwambia, vipi, mbona mtoto analia jamani? Akamwambia, alikuwa analilia vitu huko lakini ndio hivyo. Miss Yun akamwambia, nataka niwatembelee nyumbani. Lakini T kufikiria nyumbani kwake kulivyo kule, akamwambia hapana, haitowezekana, mimi niko busy sana na kazi. Teacher anatoa mkono, baba anajifuta kwanza. Anaona aibu bwana. Sasa jioni ile kigiza fulani bwana T akawa ameenda junkyard, yani jalalani tena kwenda kutafuta viatu kwa ajili ya mwanae. Akawa ametafuta, ameona sneakers ambazo angalau zina uafadhali bwana, akawa anazichukua, lakini pembeni yake akaona TV pia. Lakini ghafla kuna lidude bwana likainuka kama chombo cha aliens, likasepa bwana muda ule ule pale. Lakini nyuma pale jalalani ikawa limeangusha kidude fulani hivi kama cha kijani, alafu kama kitoi fulani hivi. Sasa Tia akakichukua na kwenda nacho nyumbani. Akamwambia Diki kwamba mwanangu, leo nimekuletea zawadi, nimekuletea mdoli mzuri sana kuliko hata CJ1 ambaye ulikuwa unataka nikununulie. Alivyoangalia akaona, mbona hichi ni mpira tu ambacho kiko squishy, yani kile kimpira ambacho kinalendemka, sijui tuseme kama puto ukilijaza maji linavyoshikashikika vile. Lakini anyways alikuwa disappointed, lakini akaamua kwenda nayo tu shuleni moja kwa moja. Sasa akiwa shuleni jioni kama kawaida, akaanza kumcheka bwana na kumdharau, kumwambia oya, hilo dude baba yako atakuwa ameokota kwenye takataka huko. Sasa Diki alikuwa afurahii sana kuona watu wanamdharau baba yake, akamind bwana. Lakini John alivyoona Diki amemind, akapiga filimbi. Ile kupiga filimbi akatokea dogo mmoja, huyo dogo ni kubwa kweli kweli, kuja kumsaidia nani, John pale. Akachukua mkono wa Diki na kumvuta, kumlusha huko bwana. Jamaa alimlusha kama kikaratasi aise. Wanatuchekesha. Sasa jioni alivyorudi nyumbani, baba yake akaanza kummind, kwani unapigana shuleni? Akasema, baba, walinicheka na kukuletea dharau wewe. Sasa mimi sikufurahia, lakini waliitukana hii toi yangu. Akati anaendelea kuongea pale, ghafla lile toi likaanza kubadilika bwana. Linaota nundu nundu, mara linatembea tembea, mara linatoa tundu. Sasa Diki akashtuka kweli kweli, akalirusha ile dude bwana. Ile amelirusha, ghafla akaanza kuona kama mazombi zombi, mauzauza kibao pale nyumbani kwao. Lakini T akawa anampotezea, akanaona udogo vipi bwana, baba yeye haoni chochote. Yeye akawa anapambana kwa ajili ya kushona zile uniform ambazo wameziharibu wenzie bwana. Sasa baadaye dogo akaona kuna kitu kiko ndani ya kabati la nguo. Nguo zenyewe walikuwa nazo basi. Akaanza kupiga kelele, anaogopa. Baba yake baada ya kuona vile akaamua kumbeba na kumrushia mle mle kwenye lile kabati na kumfungia mle kama nini adhabu bwana. Ni wa baba wetu hawa wakati mwingine bwana. Sasa Akiwa mle ndani, dogo akajiziba macho na kuanza kuomba, anaogopa kweli kweli. Ghafla bwana, ule mpira ukaanza kutoa mianga, mianga ya ajabu, na ukamsafirisha Diki mpaka kwenye ulimwengu wa watatu, yani wanasemaga a three world dimension. Sasa akaona kuna kidude ambacho kinakuwa kama mdoli hivi na kina antena kwa juu, na ile antena yake sasa inatoa mianga na ule mwanga una repair vitu bwana. Kusema kweli kile kidude kikawa kina nguvu sana sana, kikawa kina energy ya maana kinoma. Baadaye kikajibadilisha na kuwa kimdoli kabisa. Sasa baada ya ile vision kuisha mle ndani ya kabati, ghafla ule mpira wake wa kijani ukajibadilisha na kuwa ki-alien. Sasa T alivyofungua mlango wa kabati, Diki akachukua nguo na kurushia kile kimdoli chake ki-alien sasa na kukificha bwana. Sasa baba yake akawa ametoka na kwenda kazini. Usiku ule ule Diki akawa amebaki na kile kidude, akaanza kukiangalia vizuri. Akasema ninakupa jina sasa. Akampa jina la CJ7. John yeye katuni yake ile ilikuwa ni CJ1, lakini yeye huyu ni CJ7. Kusema kweli CJ7 alikuwa anafanya vitu vya maana. Wakawa wanacheza pale, wanafly usiku kucha wote. Na CJ akaamua kubadilisha hata apple lile ambalo lilikuwa limeoza, akalibadilisha bwana, likawa jipya safi kabisa. Dogo akala apple ambalo ni zima bwana. Na asubuhi ilipofika ilikuwa muda wa kwenda shuleni. Diki alikuwa yuko excited kweli kweli. Akamchukua CJ7 wake akamweka begani hao shuleni bwana, akiwa anatabasamu vibaya mno. Sasa akiwa njiani akamwambia CJ, yule mbwa anakuwa ni mkorofi sana. Ukiweza kumdefeat mimi basi nitaprove kwamba wewe ni alien super dog. Oya, CJ7 alikuwa hana balaa dogo yani. Akamtandika yule mbwa vibaya mno na kuweza kumshinda bwana. Diki akawa amefurahi baada ya kumuona CJ7 ana uwezo mkubwa kiasi hiki. Akamchukua na kumtia begani au shuleni bwana. Sasa alipofika shuleni akamchukua mpaka chooni bwana. Akamuuliza CJ, tafadhali naomba unisaidie. Leo kutakuwa kuna mtihani. Naomba unisaidie kugonga score kubwa sana kwenye mtihani. CJ7 akaanza kazi pale bwana. Akatengeneza miwani yenye teknolojia ya juu sana. Akiwa darasani sasa Diki, virobot vikawa vinachomoka kwenye miwani yake vidogodogo. Vinaenda kuangalia mitihani ya wenzie na kumuonyesha majibu bwana nani? Bwana Diki bwana. Sasa John akawa ameona kale karoboti kakiwa kanaruka bwana, kaenda kuangalia mtihani wake, akanajaribu kumkamata bwana. Sasa akati anapambana na kale karoboti, ghafla akarusha rula na kumtandika mwalimu usoni bwana. Mwanafunzi mwingine dogo mmoja anaitwa Feni, naye akaamua kutumia excuse ile ile ya John ili aende akampiga ticha wao bwana. Akavunja miwani ya mwalimu bwana. Sasa baada ya pale matokeo yakaletwa bwana. Kwa mara ya kwanza Diki akawa amepata A darasani. Oya, haijawahi kumtokea hata siku moja. Wakawa wanasherehekea kweli. Sasa mwalimu akasema, Diki, naomba kuona miwani yako, umeigilizia. Diki akamrushia mwalimu ile miwani. Ile amerusha, mwalimu amechukua ile miwani ikabutuka kama bonge la bomu bwana. Sasa bwana akamfuata tena CJ7 wake chooni huko na kumwambia CJ, darasa linalofuata ni darasa la michezo. Mimi nahitaji super sneakers. Leo nikawaonyeshe mimi ni mtaalamu kiasi gani kwenye michezo. Oya, CJ dakika chache baadaye akatengeneza viatu vya maana. Kwanza akaenda kwenye michezo ya kuruka ile. Wanaweka polo alafu unaruka. Teacher akawa ameweka sehemu ya juu kabisa na kutaka kuwaonyesha wanafunzi kwamba yeye ndiye ana uwezo wa kuruka pale, yeye ni champion wa kuruka sehemu ndefu kiasi kile. Lakini ghafla bwana Diki kwa urahisi kabisa akajikuta ameruka na kupapita pale. Teacher akashtuka bwana, akashusha chini na kumwambia hebu ruka hapo kwanza. Akamwambia teacher, nimeruka juu kule unanishusha chini dogo. Basi Diki akakubali bwana. This time alivyoruka dogo aliruka na kwenda mbali kweli kweli bwana. Teacher na wanafunzi wenzake wakashangaa kweli kweli. Sasa akaamua kwenda sehemu nyingine ambako watu walikuwa wanakimbia kwenye treadmill, wanafanya mazoezi ya kukimbia kwenye mashine. Oya, alivyopanda kwenye ile mashine na kuanza kukimbia, mashine ikavunjika vunjika kwa sababu ilikuwa haiwezi spidi ya Diki bwana. Baadaye akatoka akaenda kwenye darasa la kuogelea. Yaani leo kazi yake ilikuwa ni kuwaonyesha tu kudada Diki. Oya, alikuwa anatembea kama boti. Yaani ile anavyodumikia kwenye maji, viatu vyake vilikuwa vinafungua propela na kuanza kuchapa maji. Sasa alikuwa anatembea vibaya mno. Sasa muda wa soka, mpira sasa wa miguu, dogo alipiga shuti moja tu likaenda likavunja mwamba na kuharibu haribu kila kitu, vyuma vikavunjika vunjika kama toothpick. Sasa ticha wake akaona kuna kitu hakiko sawa, akamchallenge Diki wapigane bwana. Oya, dakika 0 Diki akamdefeat teacher yake. Sasa muda huo madamu wake yule akawa ametokea na kumwambia Diki, Diki upo kwenye hatari kubwa sana. Kwa nini? Kabla hajaongea sana, Mr. Cho yule mwalimu wake wa darasani akawa amekuja pale yuko na polisi bwana. Viatu vya Diki vikashtuka bwana, na Diki akaluka juu kweli kweli na kusepa bwana. Sasa akiwa juu kule akawa anaona mawingu yamejitengeneza kama kile KCJ7 chake bwana. Kumbe bwana, muda wote huo yalikuwa ni mandoto hayo. Diki alikuwa amelala bwana, akashtuka kutoka ndotoni. Na mdomoni mwake kulikuwa kuna apple lile lililooza. Sio kwamba CJ alifanikiwa kutengeneza apple bwana. Yaani ndoto za Abunuwasi zilikuwa zinaitwa hizo. Sasa asubuhi ile babake akamwambia, wewe vipi? Hebu amka uende shule bwana. Ila anatoka akashangaa kumuona kweli bwana CJ kumbe yupo bwana. CJ7 alikuwa ndani ya begi lake. Akasema kumbe atanisaidia nipate 100 ya 100 kwenye test yangu ya leo. Wakatoka kama kawaida, akapita ile njia na kukuta yule mbwa bwana. Akamwambia ukimfanikiwa kumpiga yule mbwa basi wewe utakuwa ni super alien. Kasije kakakubali bwana, lakini this time around kalitandikwa na yule mbwa, kalirushwa huko, kakakimbia bwana. Lakini Diki akasema anyway sawa, akamchukua CJ7 wake na hao wakaenda zao shuleni bwana. Sasa bwana akamemchukua na kumpeleka kule chooni na kumwambia nina mtihani, naomba unisaidie mtihani wangu. Kitu alichoweza kukitoa yule alien ni super poop, yani mavi. Mwanzo alitoa miwani, lakini ilikuwa ni ndotoni. Sasa dogo akayachukua yale na kwenda nayo darasani bwana. Mtihani anaanza kufanya mtihani, hajaandika chochote. Kila akiangalia kwenye ile pupu aliyopewa na alien wake haoni chochote bwana. Teacher akasema muda umeisha jamani. Lakini Diki alikuwa hajaandika neno hata moja. John akaanza kumcheka kwa kuleta pupu darasani bwana. Akaichukua na kumpiga nayo usoni kwa Diki bwana. Diki alikasirika sana. Diki alivyoenda kwa CJ7 wake na kuanza kumlalamikia bwana, akamchukua na kumuingiza kwenye maji ya choo anamwadhibu sasa. Akamwambia CJ, naomba unionyeshe magical tools zako bwana. Mbona nifanyie upuuzi bwana we? Kikamtupia mwarisho mwingine usoni. Sasa akawa ametoka pale na kwenda kwenye darasa la mazoezi. Teacher akawaita gardeners, yani wale watunza bustani, na kumpulizia maji mengi Diki kwa sababu alikuwa ananuka mavi mbaya yani. Wenzake wakawa wanamcheka vibaya mno. Akawa anaona aibu kweli. Sasa baadaye Diki akawa anamtafuta CJ7 na kujifanya anaomba msamaha kwamba naomba unisamee CJ7 sijui nani na nini. Ile CJ7 akawa ameingia kwenye mtego wa Diki bwana. Diki akamchukua na kumtia kwenye kiroba na kwenda kumtupa jalalani. Sasa Diki baada ya kuondoka pale akawa ametembea kama hatua kadhaa, akasema hapana we, ngoja nirudi nikamchukue CJ bwana. Ile anarudi anafika pale anaona gari la taka ndo lile liko kwenye kona linaondoka bwana, limeshachukua takataka. Na nani CJ7 naye alikuwepo ndani ya takataka bwana. Akaanza kulikimbiza ile gari lakini hakufanikiwa kulikamata. Sasa akamerudi nyumbani kwao ile jioni, akawa analia na kumwambia baba yake, nimepoteza mdoli wangu uliyeninunulia. Lakini baba yake akamwambia, oya, kuna kikricha hapa cha ajabu ajabu, yani kiumbe cha ajabu kinakusubiri wewe hapa muda mrefu kweli kweli. Ile kuangalia hivi akamuona CJ7 wake yuko pale bwana, na chenyewe kikamlukia kweli pale, wakakumbatiana kweli kweli. Sasa baba yake baada ya kuona vile akawa anajiuliza maswali mengi sana. Akamwambia, hebu naomba uniambie hiki ni kidude ni kinini hiki? Sasa baba akaamua kukifanyia inspection. Lakini Diki akasema baba huyu ni toy tu. Lakini baba yake akaanza kukiangalia, anakinyongorota, anakivuta ovyo ovyo vibaya mno. Akachukua ubao mzito na kukirushia ki CJ7 bwana. Lakini kilibaki hakiharibiki. Baba mpaka akawa na fly bwana, na kichezea chezea yani. Sasa mshua akataka kukidestroy kabisa, lakini Diki akana mkataza baba yake. Baba hapana, usifanye hivyo tafadhali. Hadi analia dogo. Sasa bwana, wakiwa wamelala, Diki akawa hapati usingizi kwa sababu joto lilikuwa limezidi kweli usiku ule. Na CJ7 alivyoona vile, akatumia antena yake kuweza kutengeneza ile feni bwana. Akatengeneza ile feni kimaajabu kweli. Na baada ya kutengeneza ile feni akaanguka kwa sababu alitumia nguvu nyingi sana. Sasa ilipofika asubuhi, baba yake Diki alishangaa kuona feni inafanya kazi. Imekuwaje? Mbona feni imeamua kufanya kazi yenyewe na sijaipeleka kwa fundi? Lakini pia Diki akatoa mtihani na kumuonyesha baba yake mtihani, amepiga 100 ya 100 bwana. Si mchezo. T alifurahi kweli kuona mwanae amefanya vizuri kwenye mtihani. Sasa shuleni Diki kama kawaida yuko na CJ7 wake mabegani nini, ana enjoy maisha. Sasa wanafunzi wale ambao wanamuoneaga wakawa wamemuona bwana. Diki akamwambia CJ7, tafadhali jifiche haraka sana, Wasije wakakuona wale wapuuzi. Sasa John akamwambia oya, kama kawaida yake John, si unajua mkorofi eh? Wakina John wote wanakuwa wakorofi wakorofi. Akamwambia hebu nionyeshe nini unaficha. Lakini Diki akamwambia sitaki mimi bwana ukorofi. John akampokonya lile begi bwana na kumuona CJ7 ndani yake. Wakaanza kumvutavuta ovyo bwana, na wakataka kumchana chana, kumpasua bwana. Kila walichokitumia, mara screwdriver, mara hacksaw, msumeno, yani lakini kila anachojaribu kiwa kinashindikana. Oya, Diki alivyowakamata vile akawa amekasirika, akamlukia John kama Van Damme yani. Sasa hapo naye CJ7 akawa amepata chansi ya kutoroka pale. Na muda huo Diki akawa anataka kumtandika bonge la ngumi John. Oya, ghafla Dragon, yani lile jamaa kubwa lile ambalo John analitumia, likawa limetokea pale bwana na kumkamata mkono wake nani? Diki bwana. Lakini kabla hajamrusha Diki, ghafla bwana rafiki yake Diki akatokea Magi, akamsaidia pale bwana. Akamtandika Dragon. Dragon akajifanya anakimbia na spidi kuja kumwattack, lakini Magi akamtuliza bwana. Akamuinua Diki na kumcheke, kila kitu kiko sawa Diki, hawajakupiga. Akamwambia asante sana Magi kwa msaada wako bwana. Sasa bwana, muda ule Mr. Chao, mwalimu yule wa darasani kwao, akatokea na kuwaweka wanafunzi wote chini ya ulinzi. Sasa wakiwa wamepanga mistari pale, ghafla CJ7 akatokea na kumkimbilia Diki bwana. Na hapo Diki akaanza kuwaonyesha wanafunzi wenzie uwezo wa CJ7 bwana. Akamwambia CJ7 kaa chini. CJ7 akakaa bwana. Wenzake wanashangaa. Akamwambia haya, tengeneza sura ya kuchekesha chekesha bwana. Lakini ghafla bwana, muda huo CJ7 akaanza kubomoka bomoka bwana na kuanza kucollapse. Sini kaama na kuonyesha kazini kwa T. Sasa bwana T akawa anatamba kazini akiwa ameshika mtihani wa mwanae na kuwaonyesha wafanyakazi wenzie kwamba angalia mwanangu amepiga 100 ya 100 bwana. Lakini bosi wake ile kuangalia akasema mwanao ni muuni bwana, amecheat bwana, hajapata 100 hapa, alipata 0 lakini ameongezea 0 1 na namba 1. Oya, huyu ni mimi kabisa hize, nishaongezaga namba sana. Sasa bwana, asubuhi T akamfuata mwanae na kumconfront pale, kumwambia wewe kumbe umedanganya eh? Diki alikuwa hana cha kusema, akamwambia baba nisamee, nisamee sana kwa kweli, nitajitahidi nifanye vizuri. Akamwambia sasa ninamchukua huyu CJ7, utampata huyu CJ7 wako pale tu ambapo utafaulu mtihani, nataka uje na max zaidi ya 60 hapa nyumbani. Basi CJ akawa amebaki nyumbani na Diki akawa ameondoka kwenda shuleni bwana. Na siku ile kulikuwa kuna testi tena, na siku ile aliamua kwelikweli kuipambania hii testi aweze kufaulu kwa kweli. Lakini upande wa pili T akiwa yuko kwenye jengo refu kwelikweli anafanya kazi, ghafla bwana mtungi wa gesi ukaanguka na kamba ikakamata miguu ya bwana T bwana, likaanza kumvuta bwana, akawa amejishikilia hivi, lakini kulingana na urefu wa lile jengo ikawa ni ngumu yeye kuendelea kujishikilia. Sasa wenzake wakawa wanakimbia kwenda kumuokoa bwana, lakini gesi ikawa ni nzito zaidi, bwana T akaanguka chini. Sasa shuleni Diki alifurahi kweli kweli, kwa mara ya kwanza amepata maksi nzuri 65 bwana. Oya. Lakini muda ule Miss Yun akawa amekuja na kumchukua na kwenda naye moja kwa moja mpaka hospitalini ambako baba yake alikuwa amelazwa. Furaha yake ikawa imeishia pale pale bwana, na akapewa habari mbaya kwamba baba yake bwana T hakusurvive. Yani hatunaye tena. Oya, yale maneno alimuumiza sana kijana. Teacher yule mwanamke akamchukua Diki mpaka nyumbani kwao. Akamwambia Diki, nakuomba twenzetu nyumbani kwangu. Lakini Diki akakataa, akamwambia hapana, siwezi kukubali, baba yangu atarudi tu. Na yeye akaamua kulala bwana. Lakini bwana, kumbe kule hospitalini bwana T kwenye begi lake alikuwa amembeba CJ7. Sasa akiwa amelazwa pale kwa ajili ya kusafishwa, ghafla bwana CJ7 akaamka bwana. Baada ya kuona jamaa amefariki pale, akaanza kutoa nguvu bwana na kuanza kumsaidia bwana T aamke. Vidonda vikaanza kujiponyesha vyenyewe bwana. Lakini ilikuwa haitoshi kwa sababu alikuwa amechoshwa, anatumia nguvu nyingi sana kufanya hivyo alivyokuwa anavifanya pale. Lakini CJ7 alitumia nguvu yake mpaka ya mwisho. Upande wa pili Diki anaamka asubuhi, akashangaa kumuona baba yake amelala pembeni yake. Alifurahi kweli kijana bwana. Akamkumbatia baba yake na kumwambia, baba tafadhali usije ukaniacha tena. Sasa muda mfupi baadaye Diki akampata CJ7 akiwa ameishiwa nguvu, hata kutembea hawezi. Anaanguka na anatoa sauti za ajabu ajabu. Ghafla antena yake ikapoteza nguvu, ikazima kale kamwanga ambako ilikuwa inawaka bwana. Na CJ7 akaanza kubadilika bwana. Akabadilika na kuwa kitoi kabisa, kitoi cha kushona. Sasa Diki akajua labda beti lake limeisha, akanunua beti lakini hamna sehemu ya kuweka beti. Akachukua hadi drip Na kumchoma drip bwana, lakini haikuweza kusaidia. Wakachukua umeme kumpiga shoti, lakini wapi. Licha ya hayo yote Diki akaamua kuwa anamchukua CJ7 wake kokote anakoenda, akiwa na huzuni, akitegemea kwamba kuna siku tu CJ7 ataamka na kurudisha uhai wake tena. Sasa siku moja wanafunzi wakiwa wamegaza kwenye picnic hivi, ghafla bwana, dude moja kubwa, bonge la sahani, sinia sijui likali napita juu bwana. Ghafla antena ya CJ7 ikashtuka na kuanza kutoa mwanga tena. Lakini baadaye tunakuja kuanza kuwaona viumbe wengine wa ajabu ambao walikuwa sawa kabisa na CJ7, wakawa wanatoka na kukimbia kumfuata kule aliko. Sasa movie yetu ikawa inaishia hapo, Dick akiwa anashangaa kuona wakina CJ7 wako wengi kweli kweli. Asante sana kwa kuangalia filamu yetu, na kama umefika mpaka hapa mwisho, basi usiache kulike, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Oya, ninawapenda ile kinoma noma yani, au vipi?